Tumeona hizi pombe mbaya zikikuja kumwagwa, sababu tulisema hatukuridhishwa na venye MP wetu alifanya kazi ya kumwaga pombe, ya kwamba alimwaga kwa hurusera moja na hao wengine wakakuja kuficha hii pombe kwa manyumba za watu. Hiyo ndo maana unaona tukiwa na scenarios kama hizi, sababu venye ili happen, alitangaza ya kwamba tunakuja kumwaga pombe na wale wanauza hizi pombe wakakuja kuficha pombe. Kwa hivyo kwa MP wetu hatujaridhishwa na venye alifanya hiyo kazi. Na
Hii kitu sio baya, ikichanganyika ndio baya. Ndio maana anakunywa juu ni moja moja, inawaka juu imekusanyika yote.
Haikuangi baya, inashika kushika hii kitu, ni waya. Sasa tutaiachana nayo vile imemwagwa, na hiyo tumeshukuru sana imemwagwa. Vile sasa mambo ya nyumbani itakuwa poa poa.
Mama maigo nĩ ndawa.
Tumetii Uhuru sasa aendelee, pombe iachane nayo sasa.
Mtoto mzuri sana wakati nilikuwa naenda church, lakini saa hizi mimi hii pombe nimeikunywa sana hii naps hii. Iko hapa na mimi hii nimeikunywa miaka mingi sana, haijawezi kunywa juu tu ni kukura.
Tunafurahia tu ya mwisho, sio ati tunafurahia, lakini si ndio?
Kwanza huyu ni mtu anaheshimika sana kwa sababu yeye ndio hupewa hizi tenda zote za kutengeneza mabarabara. Yeye ni wao wana dominate hii kitu, kwa sababu tunaona ya kwamba wao wanataka kukua ni wao kile kitu. Kwa pombe mbaya ni wao kile kitu, kile kitu mzuri ni wao. Tunasema ya kwamba hata wao, sababu tunajua wanataka kura zetu wakikuja, sababu tunasikia fununu wanazimwaga hii pombe, wakikuja hatutawachagua na hatuwataki.